Kwa mara nyingine, shirika la KEMSA linamulikwa kutokana na madai ya ufisadi. Katika ripoti ya uchunguzi uliofanywa na shirika la Global Fund kati ya Januari mwaka wa 2018 na Aprili mwaka jana, imeonekana kuwa baadhi ya bidhaa ambazo KEMSA ilisema bado haijasambaza zilipatikana zikiuzwa katika maduka manne ya kibinafsi ambayo yanauza dawa katika kaunti nne tofauti. Katika kulinganisha ripoti za KEMSA na matarajio ya Global Fund kuhusu bidhaa zinazosalia baada ya usambazaji, imeibuka kuwa kondomu milioni 1.1 hazijulikani ziliko, pamoja na vyandarua vya kuzuia mbu ambavyo ni zaidi ya 900,000. Vilevile bei ya dawa zilizokuwa zimepitisha muda wa kutumika imeongezwa maradufu zaidi ya mara 100. Katika ziara yao katika mabohari ya KEMSA jijini Nairobi, maafisa wa KEMSA walishindwa kupata shehena tatu za dawa za kifua kikuu zinazogharimu zaidi ya shilingi milioni 10. Idara ya upelelezi ya shirika la Global Fund OIG imebaini kuwa kati ya vituo vya afya 11,000 vilivyoko katika mfumo wa KEMSA, asilimia 14 hazina nambari ya kujitambulisha kwa Wizara ya Afya. Kati ya vituo hivyo, vituo 300 vilipewa bidhaa zilizofadhiliwa na Global Fund vinavyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Shirika la Global Fund limesema kuwa KEMSA haina uwazi katika kutekeleza kazi yake na sasa itaanza uchunguzi hatua baada ya nyingine, huku ufadhili wake na hata wa wafadhili wengine wa kimataifa ukiwa hatarini. Ben Kirera, K24, saa 1.